Tanzania imeiaga miili ya wanajeshi wake 14 wa kulinda amani waliouawa wiki iliyopita nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hafla hiyo imeandaliwa Dar es Salaam na kuongozwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Wengine waliohudhuria ni Rais mstaafu Jakaya Kikwete. Serikali ya Tanzania imesema inaendelea kuchunguza mauaji hayo. Shirika la haki za binadamu Human Rights Watch limesema polisi wa Kenya waliwabaka, waliwapiga na kuwashambulia raia wakati wa ghasia za hivi karibuni za uchaguzi. Limeongeza kuwa dhuluma za kingono kwa wanawake na wasichana zilikuwa nyingi. Jumla ya wanawake 65 walihojiwa, huku nusu wakisema walibakwa na polisi au watu waliovalia sare za polisi.
Nilazimisha, wakaniambia nitoe manguo, nikatoa manguo, wakanifanyia hivyo wali.
Viongozi wa zaidi ya nchi 50 za Kiislamu wametambua Jerusalem Mashariki kuwa mji mkuu wa Wapalestina. Wamefanya uamuzi huo katika mkutano wa dharura uliofanyika Istanbul, Uturuki, kufuatia hatua ya Rais Trump kutambua Jerusalem kuwa mji mkuu wa Israel. Rais wa Uturuki Erdogan amesema kwa Waislamu hatua ya Trump inavuka mstari mwekundu. Na wabunge wa Uingereza wamepitisha mswada wa kulipa bunge mamlaka ya kuamua hatima ya mchakato wa kujiondoa katika Umoja wa Ulaya maarufu kama Brexit. Hilo ni pigo kwa Waziri Mkuu Theresa May ambaye anazuru Brussels kuhusu Brexit. Na nchini Somalia, mripuaji wa kujitoa mhanga amewaua polisi 15 katika kambi ya mafunzo ya polisi mjini Mogadishu. Mripuaji huyo alijifanya kuwa polisi wakati wa shambulio hilo.